Tutaenda kuangalia sehemu ya pili, jinsi ya kuishi kwenye ramani yako, umuhimu au maana ya ramani. Amen. Ramani ni aina ya mchoro au ni kitu kinachokufikisha au maelezo yanayokufikisha mahali fulani ambapo unataraji kwenda au ulipotoka au unapohitaji kufika. Bwana asifiwe sana. Hapo tuliona maana ya ramani, tuliona kidogo pia umuhimu wa au vipawa ni nini. Amen. Kwa ajili ya maisha yako. Tulijaribu kuangalia pia hadithi fupi kuhusu wanyama. Bwana asifiwe sana. Hadithi fupi kuhusu wanyama. Tuliweka kwenye mizania zaidi, wanyama walikuwa ni wengi, lakini kuna wanyama ambao waliweza kubeba kile tulichokuwa tukiimaanisha. Bwana asifiwe sana. Ni nani na nani tulitembea naye zaidi? Sungura, na bata. Bwana asifiwe sana. Hongera sana kwa kukumbuka. Sungura na bata. Tuliona kabisa kwamba jinsi ambavyo au tuliona kwamba sungura au hata kwanza angejua umuhimu kipawa chake, singekuwa na haja ya kuwaza kipawa kingine au ule ushawishi alioupata, yeye angestick katika nini? Katika kipawa chake. Amen. Kwa sababu baada ya kujaribu kuingia kwenye kile kipawa kingine limuumiza, si ndio? Fanyaje? Limuumiza. Ndivyo hivyo na sisi wanadamu. Ndio maana leo tunataka kuangalia umuhimu au namna ya kuishi kwenye nini? Kwenye ramani yako. Bata angejua umuhimu wa kuishi kwenye ramani yake, au angejua umuhimu wa kitu pekee ambacho Mungu alikiweka ndani yake, singekuwa na haja ya namna yoyote kuhangaika. Ndivyo tulivyo hata mimi na wewe sasa hivi. Ukijua Mungu ameweka nini ndani yako, huwezi kuhangaika.